Mtu wangu wa faida, mambo vipi? Happy New Year mtu wangu wa faida, heri ya mwaka mpya 2023. Of course nikushukuru kwa kuendelea kuniheshimisha kwa kunipa watch hour ya kutosha, lakini kwa kuendelea kusubscribe, kushare na kulike kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi. Usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa kihistoria kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, ambapo waliweza kufunga mwaka 2022 na kufungua mwaka 2023 kwa bonge moja show. Cheers kwa Diamond na Zuchu 2023. Walichapa bonge moja show katika hoteli ya Ramada ambayo ilihudhuriwa na watu mbalimbali, watu maarufu lakini watu wa kawaida na mashabiki wote ambao sio maarufu lakini wameweza kuonyesha upendo wao kwa wasanii hawa ambao wanafanya vizuri of course kwa hapa nyumbani Tanzania. Diamond alipiga bonge moja show kwa siku ya jana, lakini miongoni mwa set ambayo ilifanya vizuri na kuibua hisia za mashabiki wa mziki wa Bongo Flava hapa nyumbani Tanzania na kusema he, kumbe hiki nacho kinaweza kikafanyika nyumbani Tanzania, ni ile set wakati Diamond anafungua mwaka 2023 akiwa yuko room, akiwa yuko zake chumbani nini, inapigwa tarumbeta ile tan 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 tan, then Diamond anaamka. Hii hapa tunaweza tukairudisha nyuma, tuka throwback kidogo. Diamond alichukua mfano wa movie ya Coming to America ile ya kwanza, ambapo yule mtoto wa mfalme yule anaitwa nani? Sami? No, na jina lake yule mshikaji yule. Alikuwa akiamka anapigiwa ile violin, anaamka nini, anamwagiwa maua hivyo. Kwa hiyo Diamond alipita kwenye njia ile pale kwa utofauti. Yule alipiga violin, lakini kule Diamond akachapa tarumbeta. You understand? Ukitizama hivi kama seti fulani hivi ya chumbani. Kwa wale ambao wametizama live kupitia TV, Hopes wameona kitu fulani hivi cha utofauti kinoma noma. Hongera kwako Diamond Platnumz, lakini hongera pia kwa Zuchu pamoja na timu nzima ambayo wamefanya ile production ya show ya jana. Ilikuwa ni show moja ya aina yake, show ambayo of course ukitizama hauwezi kuichoka kwa namna moja ama nyingine. Lakini kingine pia ambacho kiliweza kuibua hisia za mashabiki wa Diamond pamoja na Zuchu ni baadhi ya nyimbo ambazo Diamond aliimba na Zuchu. Of course, jua bwana ni wapenzi. Ingawa kwenye nyimbo ya Diamond mpya Chitaki, umeona bwana kama alimkata fulani hivi, ni namna tu ambavyo anajua kucheza na soko la mziki wa Bongo Flava hapa nyumbani Tanzania. Tukiweka pembeni kidogo show ya Diamond ambayo aliichapa siku ya jana kukaribisha mwaka. Ukicheki kwenye Insta story ya Diamond majira ya asubuhi, maana anasema ameanza kuingia saa 6 kachapa mpaka saa 1 asubuhi. Of course amevunja rekodi, umeona, kwa huu mwaka 2023. Ukitizama kwa mwaka jana pia Rayvanny Chui alichapa show ambayo ilikuwa na seti ya chumbani ambayo aliipiga kwenye show ya Fiesta. Umeona ni miongoni mwa show ambazo zilikuwa lit. Nasema Diamond kwa mwaka huu hapa ndio show ambayo ni show bora kwa mwaka 2023. Je, mtu wangu wa faida, ni kweli ni show bora kwa mwaka 2023? Utaniandikia komenti yako hapo kwa uzuri zaidi. Ukiniambia ni kweli ni show. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, ameposti kwenye Insta story yake ameshinda tuzo ya album ya mwaka 2022 kupitia EP yake ya Face of All, album bora ya mwaka 2022. Kwa mwaka 2022 wapo wasanii wengi wametoa tuzo, lakini African Entertainment Award USA wameamua kumpa Diamond Platnumz. Je, unadhani hii crown ina fit kwa Diamond Platnumz kuwa album bora ya mwaka? Sababu wapo wengi ambao wametoa album kwa mwaka 2022. Kitizama album ya Diamond Platnumz imetolewa mwaka jana na Pande wa production iko lit, promotion yake ya kutosha. Hawa wengine ambao wametoa kuna kina Jux, kuna kina Marioo, lakini wapo kina Marioo ametoa kwa mwaka jana, katoa Jux, katoa Mbosso, na wengi tu, kina Ommy Dimpoz. Unadhani hawa albamu zao zikoje? Pia najua umesikiliza nyingi, mie ni kuachie wewe mwenyewe niambie uzuri kupitia komenti yako hapa. Hii ni RF Entertainment ya kwanza kabisa kwa mwaka 2023. Uzidi kubarikiwa vile vyote ambavyo unahitaji kufanya kwa mwaka huu 2022, uende kupokea sawa na hitaji la moyo wako. Mimi ni rafiki wa faida once again, na hii ni RF Entertainment.